Hali ya taharuki ilijiri Alhamisi jioni mjini Thika baada ya moto kuzuka na kuteketeza duka la magodoro na bidhaa za plastiki. Magari ya kuzima moto kutoka Ruiru na Kiambu yalifika kuzima moto huo kwa angalau saa 3, huku thamani ya mali iliyoharibiwa ikikosa kubainika moja kwa moja. Hakuna kisa cha majeruhi ama maafa kilichoripotiwa, huku polisi wakianzisha uchunguzi kutegua kitendawili cha chanzo cha moto. Mtazamaji, huyu hapa Laban Shaban na taarifa kamili.
Katikati ya mji wa Thika, kaunti ya Kiambu, shughuli zilisimama, hali ya taharuki ikitanda hewani Alhamisi jioni. Moto huu ulizuka na kuteketeza nyumba hii, lakini magari ya kuzima moto ya serikali ya kaunti yalifika kutekeleza wajibu wao katika shughuli iliyodumu kwa saa 3. Haikuwa rahisi sababu ya changamoto ya nyaya za umeme ambazo zingechochea moto zaidi.
Gari ya kwanza haikumaliza dakika 4 ilikuwa imefika, lakini ukiangalia pale kwa lile ghorofa kuna ile stima iko hapo, ile high voltage. Kwa hivyo kukawa na changamoto ya wazima moto kuweza kufikia kwa lile ghorofa, lakini hatimaye wakapiga simu kwa fire, kwa power wakazima stima na hatimaye tukaweza kuzima moto.
Haijabainika moja kwa moja thamani ya mali iliyoharibika, lakini wanabiashara wa majengo mkabala walijawa na hofu.
Umekuwa moto wenye hasara kubwa, kwa sababu ukiangalia kwenye hilo store lilikuwa limejaa vitu na vitu vyenyewe vimekuwa vikichomeka vyote.
Miale ya moto ilianza kuteketeza duka la kuuza magodoro na vifaa vya plastiki, huku umati wa watu ukijawa na wasiwasi. Haikufikia kiwango cha wale ambao wanaendesha biashara karibu na kitovu cha moto.
Nimepigiwa simu kutoka nyumbani nikaambiwa store kunachomeka, nikakam hadi saa hii sijafungua. Mimi niko na mashaka juu sijui kama mzigo wangu imechomeka. Hapo ndipo nasomeshanga mtoto wangu, hapo ndipo yani kila kitu mi usucceed kutokea hapo.
Idara ya polisi imeanzisha uchunguzi kufumbua chanzo cha moto huo ambao ulivutia halaiki kubwa ya watu, baadhi wakiwa waathiriwa, mbali na taasisi za elimu kuharibiwa na moto huo. Laban Shaban, NTV.